Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah wa sallim allahumma taslima ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du. Leo tunaingia sehemu yetu ya tatu ya faida za mtu kusimama usiku, akaswali usiku, akafanya nyiradi usiku. Lakini faida hizi ni kimwili. Mtu unaposimama usiku ukaswali raka zako za sunna ukafanya nyiradi, unapata faida gani kimwili? Faida ya kwanza, yuqawi daurata dami. Yuqawi daurata dami, au unaweza kusema tuqawi daurata dami. Kusimama usiku kuna upa nguvu mzunguko wa damu mwilini. Kusimama usiku kuna upa nguvu mzunguko wa damu mwilini. Yaani kusimama usiku kunafanya mtu damu yake iwe inatembea vile ambavyo inavyotakiwa kutembea. Na hiyo damu ikitembea vizuri inakuwa inazuia damu haiwezi kuharibika rangi yake, haiwezi kuharibika uzito wake, na wala zile chembechembe nyeupe za damu haziwezi kuathirika hovyo hovyo. Kwa hiyo kusimama usiku tuqawi daurata dami au yuqawi daurata dami, kuna upa nguvu ule mzunguko wa damu katika mwili wa binadamu. Subhanallah. Ona jinsi Mwenyezi Mungu anamtakia kheri sisi. Lakini watu badala ya kufanya kiamu laili, watu wanashinda kwenye disco. Unaweza kusema sasa kama ni kuamka usiku, huyu ambaye kwenye disco pia si yuko kakesha? Huyo hajakesha. Kuna ihya'u laili na kuna imda'u laili. Kuna vitu viwili. Kuna ihya'u laili na kuna imda'u laili. Kuna kuupitisha usiku na kuna kuuhiisha usiku. Mtu ambaye yuko disco, mtu ambaye anaamka tu anachati usiku, huyu anaupitisha usiku. Lakini mtu ambaye kaamka akaswali usiku akafanya uradi, huyu anaamsha, anaambiwa ameuhiisha usiku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka tuhiishe usiku na sio tupitishe tu usiku. Faida ya pili ya kiafya, tunaqi damu, tunqaddama, kule kusimama usiku huwa kunaisafisha damu, kunaisafisha damu, damu inabaki kwenye uhalisia wake. Wako watu wakipimwa wanaambiwa damu yako imeganda. Wako watu wakipimwa wanaambiwa damu yako imepata umajimaji. Wako watu huwa wanapimwa wanaambiwa damu yako imebadilisha rangi, sio rangi yake ya kawaida. Sasa kule kusimama usiku ule tunakidama, kunafanya usafi wa damu. Lakini pia wanachuoni wengine wanasema hiyo tunakidami ni kutunza umeme wa mwili. Kutunza umeme wa mwili. Binadamu sisi katika miili yetu tuna umeme humu ndani, kuna umeme. Sasa kusimama usiku kunamsaidia mtu ule umeme wake unakuwa hauwezi kuzidi voltage zake wala haiwezi kupungua, unakuwa unatembea ule umeme kama kawaida. Si unajua umeme unaweza ukapunguza au unaweza ukazidi mpaka balbu inaweza ikapasuka. Kwa hiyo kisimamo cha usiku tunakidama, inasafisha damu, lakini pia inatengeneza umeme wa binadamu ndani ya mwili unakuwa ni sahihi zaidi. Na huo umeme ndio unasaidia kuyeyusha chakula, huo umeme ndio unasaidia kwenye kuchuja vyakula, huo umeme ndio unasaidia hata mtu kujikema. Tashangaa kuna viungo mtu vina choo kinatoka, ule utaratibu wa kutoka ule ndani yake kuna umeme unahusika kutembeza kile kinyama ambacho kinasukuma choo kutoka nje. Faida ya tatu, yahfidhu alqalba wa khafaqan. Faida ya tatu, yahfidhu alqalba, kusimama usiku na hifadhi maradhi ya moyo. Kuna hifadhi moyo usipate kuathirika na maradhi, uvimbe, moyo kupata tundu, moyo kupata maji. Katika vitu ambavyo vinasaidia moyo wa mtu usivimbe, moyo wa mtu usipate maji, moyo wa mtu usipate tundu, ni qiyamu laili, ni kusimama usiku. Na wanachoni pa kuja kuiandika haya Tayari walishafanya tafiti za kutosha za kidini na kitabia. Kwa hiyo yahfadhu alqalba, kusimama usiku kuna uhifadhi moyo, ni kama hivyo tena wakhafakani, na pia kusimama usiku kunahifadhi mapigo ya mapafu, kunahifadhi mapigo ya mapafu. Ili mapafu ya mtu yapige vizuri, basi ni vizuri mtu akawa anafanya qiyamul layl. Na kwa nini mapafu yanastarehe sana, yanapata faida usiku? Kwa sababu hewa ambayo tunaivuta ndani ya siku nzima mgao wake unafanyika usiku. Ndio maana unaona hata Mwenyezi Mungu anasema wasubuhu idha tanafasi, na ndio maana unaona mimea, na ndio maana usiku unaona hali ya usiku inakuwa ni ya utulivu zaidi. Kwa hiyo mapafu yanapata mapigo yake kwenda sawasawa na kuchuja hewa vizuri kwa mtu ambaye ana tabia ya kufanya qiyamul layl. Faida ya nne, tuti raataini alquwa, tuti raataini quwa. Kusimama usiku kunayapa nguvu mapafu kuvuta na kutema, kuvuta na kutema. Yuti raataini quwata, kunayapa mapafu mawili nguvu ya kuweza kuvuta ile pumzi vizuri na kuweza kuisafirisha pale ambapo inapotakiwa na kuweza kuitoa nje, ile qiyamul laili. Na ndiyo maana watu wanapoambiwa ukifanya qiyamul laili basi wasiwe na haraka na rukuu na rukuu, swali ukiwa umetulia. Faida ya tano, tusihu al-ainaini, tusihu al-ainaini. Faida ya tano ya qiyamul laili inatengeneza macho, inatengeneza na kuhifadhi macho, inayapa nguvu macho. Naam, mimi nimepata kuhudhuria kwa mashekhe wawili, mashekhe watatu ambao wote wamekufa wakiwa na umri wa miaka 120. Wamekufa na umri wa miaka 120. Katika hao mashekhe watatu ni wawili, ni mmoja ndio alikuwa akitembea na vaa miwani, lakini wawili walikuwa wanatembea bila miwani miaka 120, isipokuwa wakitaka kusomesha ndio wanavaa miwani ya kusomesha. Na moja kati ya siri yao walikuwa wanafanya sana qiyamul layl. Tusihu al-ainaini, unatengeneza uimara wa macho yawili. Faida ya sita na ya mwisho, yusalimu rasa anisidai wa zukami, yusalimu rasa anisidai wa zukami. Kusimama usiku kuna kisalimisha kichwa na maradhi ya kipanda uso na maradhi ya mafua yasiyoisha. Kusimama usiku kunasalimisha kichwa kutokana na maradhi ya kipanda uso na maradhi ya mafua yasiyoisha. Qiyamul layl. Na mimi ni mmojawapo, nilikuwa nasumbuliwa sana na mafua, yani sana sana, mpaka nikafanyiwa baadhi ya vipimo vya kichwa kinaonekana iko sawa, lakini alhamdulillah, mtu mmoja akaniambia, bana, fanya qiyamul layl angalau kwa raka mbili tu, amka, swaki, tawadha, sali raka mbili tulala. Mashaallah, sasa hivi naweza kukaa mimi miezi bila mafua, lakini ilikuwa hata nikiingia kwenye msala, mtu amekanyaga, mtu ambaye mguu wake dogo unatoa harufu, nikiswalia pale chafya zinaanza, napata mafua, mpaka wakati mwingine napiga chafya na damu inatoka. Lakini alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, moja kati ya vitu vilivyosaidia, sifanyi qiyamu laili, inawezekana nilikuwa nafanya wakati huo naumwa, lakini alhamdulillah imenisaidia. Kwa hiyo hizo ni faida zinazopatikana kimwili ambazo tumezikusanya, na fafauka kulli dhi ilmi alim, kila juu ya mjuzi kwa mjuzi mwingine. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kujua faida zaidi ya hizi. Kwa hiyo tunaishiliza hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.